Okay? Karibu sana rafiki yangu kwenye somo la leo ambapo tunaenda kuangalia jinsi ya kusoma vitabu vya nakala laini kwa haraka zaidi. Tupo kwenye ulimwengu ambao umebadilika sana. Kwa sasa hivi ni rahisi sana kumiliki maktaba kubwa kuliko maktaba ambayo aliwahi kumiliki mfalme wa karne ya 16 au 17. Hii ni kutokana na ukweli kuwa asilimia kubwa ya vitabu vinapatikana mtandaoni bure au kwa gharama ndogo. Kutokana na mapinduzi ya kiteknolojia, basi mpaka sasa hivi tumefikia hatua ambapo tumeweza kupata aina mbili za vitabu. Vitabu ambavyo vinasomwa kwa njia ya nakala laini au soft copy na vitabu ambavyo vinasomwa kwa nakala ngumu au hardcopy. Kumekuwepo na mijadala mbalimbali kwa watu. Wapo wanaosema kwamba wao wanapenda kusoma nakala ngumu peke yake na wapo wanaosema kwamba wao wangependa kusoma nakala laini peke yake. Hata hivyo mimi napendelea vitabu vya aina zote, ila napendelea zaidi nakala ngumu. Ila kutokana na urahisi wa upatikanaji, asilimia kubwa ya vitabu ninavyosoma mimi ni nakala laini au soft copy. Hivyo leo naenda kushirikisha mbinu ambazo zitakuwezesha wewe kusoma vitabu vya nakala laini haraka zaidi ili uweze kujifunza mengi. Nimeamua nikushirikishe hili hapa kwa sababu kuna vitabu vingi vya kusoma katika karne hii. Pengine wewe unaweza kuwa umesoma au unasoma hivi vitabu kwa ajili ya utafiti, hivyo utapaswa kusoma vitabu vingi kwa wakati mmoja. Ukiwa na spidi ya usomaji, utaweza kusoma vitabu vingi kwa haraka, lakini pia utaweza kupata muda wa ziada pale ambapo utakuwa umesoma kurasa nyingi za vitabu kwa wakati mmoja, na utapata muda wako wa ziada wa kutumia na familia yako, kutumia na watu unaopenda na kufanya mambo mengine ambayo ni ya manufaa. Sasa hebu tuanze sasa kuangalia njia moja baada ya nyingine itakayokuwezesha kusoma vitabu vingi kwa haraka. Njia ya kwanza ni kuchagua kitabu kimoja ambacho utashughulika nacho kwa wakati. Ni wazi kuwa kuna vitabu vingi vya kusoma na unaweza kuwa umeshaanza kusoma kitabu hiki hapa, pengine ikajitokeza kitabu kingine. Kwa hiyo ni bora uchague kitabu kimoja kwa wakati ambacho utashughulika nacho kwa kina kabisa. Yaani hicho utakisoma kiundani kweli kweli. Itakuwa sio vizuri kuwa unachukua kitabu hiki unasoma, unaishia katikati. Wakati huo unachukua kitabu kingine unasoma na chenyewe unaishia katikati. Jijengee utaratibu ambao utakuwezesha kusoma kitabu kimoja kiundani kwa wakati. Yaani rasilimali zako, muda wako, kila kitu utakielekeza kwenye hicho kitabu. Na pengine unaweza ukawa unajiuliza kwamba kitabu kimoja au nitachaguaje kwamba hiki ndio kitabu chenyewe cha kusoma kwa wakati husika. Kuna mtandao unaitwa Most Recommended Books. Unaweza ukautembelea huo mtandao, utapata vitabu vingi sana ambavyo vitaweza kukusaidia wewe, ambavyo utaweza kusoma na utaweza kuchagua kutoka kwa watu ambao wameweza kufanikiwa, kutoka kwa mabilionea, kutoka kwa watu maarufu, wanamuziki, wanamichezo na kadhalika. Kwa hiyo utaweza kupata hivyo vitabu na unaweza kutumia hivyo kama mpaka sasa hivi haujui ni kitabu gani unaweza kuchagua kusoma. Kitu kingine ambacho kitakuwezesha wewe kuweza kusoma vitabu kwa haraka zaidi ni kutenga muda maalum wa kusoma kitabu ambacho wewe umechagua. Unapaswa kuwa walau na nusu saa au saa zima ambalo kiuhalisia ni la kwako na wewe unalitumia hilo kwenye kusoma kitabu chako. Na ili uweze kujenga tabia endelevu, basi utapaswa kuwa unasoma kitabu muda ule ule kila siku. Na kwa sababu unasoma kitabu cha nakala laini, basi ni bora ukatenga zaidi muda wa asubuhi ambapo kunakuwa kuna utulivu wa hali ya juu na kuna kuwepo hakuna kelele za hapa na pale za dunia. Njia ya tatu ya kuwezesha wewe kuweza kusoma vitabu kwa haraka zaidi, basi ni kuhakikisha kwamba una kifaa kizuri cha kusomea. Vitabu vya nakala laini vinahitaji uwe na kifaa cha kusomea. Binafsi nimekuja kugundua kuwa kadri kifaa chako kinavyokuwa kikubwa kidogo, ndivyo usomaji unavyokuwa rahisi. Ukiwa na tablet ni bora zaidi kuliko kuwa na simu janja ya kawaida, au ukiwa na kompyuta inakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kifaa ambacho wewe kwako utaona kinakufaa. Ila kwa kifaa chochote kile ulichonacho sasa hivi, bila kujali ni simu, bila kujali ni tablet, kompyuta, hakikisha kwamba unatumia mbinu nyingine ambazo nitaelekeza humu kuweza kufaidika na usomaji wa vitabu kwa haraka zaidi na kupata manufaa ya hiyo vitabu ambavyo unasoma. Mbinu ya nne ya kuwezesha wewe kusoma vitabu kwa haraka zaidi ni kuondoa misukosuko ya kupigiwa simu au notification kwenye kifaa chako. Kama unatumia simu kwenye kusoma vitabu, changamoto yake kubwa inakuwa kwenye kupigiwa na notifications za mtandaoni. Kuna njia mbalimbali ambazo unaweza kutumia kwenye hili. Binafsi napenda kuweka simu yangu kwenye modi ya do not disturb pale ninapokuwa nasoma vitabu au ninaandika. Kitu hiki kinanifanya hata kama mtu ananipigia au hata kama wewe utaweka mfumo huu, mtu akikupigia hautaona simu yake wala kusikia ujumbe kwamba umeingia kwenye simu yako, na wala simu yako haitapiga kelele, isipokuwa tu kama wewe utaamua kuiangalia simu yako, yani kutoka kwenye sehemu ya kusomea kitabu kwenda sehemu nyingine ili uweze kuona hizo missed call au kuona hizo jumbe. Hii ni njia nzuri na inakurahisishia, sio vile unakuwa katikati unasoma kitabu au kitabu ndo kimeanza kunoga, simu inaingia au message inaingia na unatoka pale unaenda kujibu ujumbe. Kiukweli unakuwa unapoteza vitu vingi sana na unakuwa unapoteza attention mpaka uje tena kurudisha ile attention uliyokuwa nayo wakati unasoma, itachukua tena muda. Wakati mwingine huwa naweka simu yangu kwenye bike mode ambayo huwa inazuia simu kwa kipindi kisichopungua masaa 2, kisha baada ya hapo inaruhusu. Kwa hiyo huwa nakuta SMS tayari zimeingia, missed call nazikuta, na wale watu ambao walinitafuta muda huo ambapo nilikuwa nimeweka simu yangu kwenye bike mode au do not disturb mode, huwa ninawatafuta kwa wakati wangu kulingana na jinsi ambavyo nimezikuta hizo missed call, na pengine kuangalia nani kati ya hawa atakuwa na umuhimu zaidi ambaye naweza nikampigia na kutakuwepo na jambo la maana. Kitu kingine, unapaswa kujitahidi kuzima data wakati unasoma kitabu. Kitu hiki hapa kitazuia notifications zisizo na maana kuingia wakati unasoma, au muda mwingine ni bora kuhakikisha kwamba notification unazifunga zisiwe zinaingia. Ukiingia kwenye kila mtandao, kama unatumia WhatsApp, Facebook, Instagram, kuna sehemu ya kuzuia notifications zisiwe zinatokea kwenye simu au kompyuta yako. Kama una vifaa viwili, kwa mfano una simu janja mbili, basi ni bora ukaamua moja iwe ya kusomea vitabu na nyingine iwe ya mawasiliano. Ile ya mawasiliano iweke pembeni au izime kabisa wakati unasoma, au wakati huo huo uiweke kabisa pembeni au uiweke chumba kingine ambacho kitakuwa mbali na kile chumba ambacho wewe unasomea. Na wakati huo huo uitumie hii ya kusomea kwa ajili tu ya kusoma na isiwe na vitu vingine zaidi ambavyo vinaweza vikakusumbua. Kama una simu janja pamoja na kompyuta, basi ni bora kwamba uitumie kompyuta kwa ajili ya kusoma vitabu na simu janja iwe kwa ajili ya mawasiliano. Na wakati unasoma vitabu vyako kwenye kompyuta, basi simu janja yako hakikisha kwamba au umeizima au umeweka kwenye hiyo mifumo niliyokuelekeza hapo juu ya do not disturb au bike mode, ili izuie kabisa simu yoyote ile kuingia, au pengine hata unaweza kaweka kwenye silence lakini ukaweka pembeni. Sasa njia ya tano Au mbinu ya tano ya kuwezesha wewe kusoma vitabu kwa haraka zaidi na kuweza kupatia muda wa ziada ni kuhakikisha kwamba unakuwa na mwanga wa kutosha kwenye chumba chako. Vifaa hivi vya kielektroniki tunavyotumia kwenye usomaji vinatoa mwanga wake. Hata hivyo, ni bora kuhakikisha kwamba chumba chako unachosomea kinakuwa na mwanga wa kutosha, iwe ni wa taa ya umeme au mwanga wa jua. Kama ni usiku, hakikisha kwamba kuna taa ya umeme inayoangaza vizuri kwenye chumba chako cha kusomea. Binafsi nimegundua kwamba kusomea kwenye kiza kuna madhara kwenye macho unapoamka kesho yake, na pengine yanaweza kawepo madhara mengine zaidi ya kisayansi. Siku nyingine ningependa labda kama wewe utapenda, itakuwa bora zaidi nikuletee madhara ya kusoma vitabu kwenye kiza au eneo ambalo halina mwanga kabisa. Kwa leo ndo hayo hapo ambayo nimekuandalia. Kitu kikubwa sana ambacho napenda nikukumbushe kwamba usiishie tu kuwa msomaji wa vitabu. Usiishie kuwa msomaji wa vitabu. Hakikisha kwamba kile unachosoma kwenye vitabu unakifanyia kazi, na kwenye kila kitabu chochote kile utakachopata hakikisha walau unatoka na kitu kimoja. Yaani hata kama vitakuwa sio vingi sana, walau kitu kimoja ambacho utaenda kufanyia kazi. Kitu kimoja ambacho utakifanyia kazi ni bora zaidi kuliko kutokuwa na kitu ambacho unaenda kufanyia kazi. Rafiki yangu, mimi nikutakie kila la heri. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Blog. Hakikisha kwamba umesubscribe, umetembelea Songa Mbele Blog kila siku kwa ajili ya kujifunza mengi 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 zaidi. Asante sana na nikutakie kila la heri.